Alexander Chuka Iwobi. Hii ndio engine ya Nigeria. Yaani ukiweza kumkaba Alexander Iwobi umeweza kuwazuia Nigeria, na ukishindwa kumkaba Iwobi shughuli yako imekwisha. Yaani kabla half time mechi imeshakwisha, kama kilichotokea leo dhidi ya Msumbiji, half time washakula goli mbili. Alexander Iwobi, hii ndio engine ya Nigeria. Of course pale mbele kuna Lookman, kuna Victor Osimhen, Akor Adams na ndio waliofunga magoli kwenye ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Msumbiji, lakini Alexander Iwobi ndio anayefanya hawa watu watatu pale mbele kazi yao iwe rahisi, kwa sababu pasi moja Alexander Iwobi ina cut lines tatu za defense za timu pinzani na kufika katika eneo la washambuliaji. Kwa hiyo Alexander Iwobi ndio engine ya Nigeria. Kama umeangalia mechi ya leo utajua nazungumzia nini. Kwa bahati mbaya katika app yako ya matokeo huwezi kukuta jina la Alexander Iwobi kwenye assist au katika watu waliofunga magoli, huwezi kumuona kabisa. Lakini kama umeangalia mechi ya leo utakuwa umemwona Alexander Iwobi na mchango wake ni mkubwa kiasi gani katika ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Msumbiji. Goli la kwanza anachukua mpira anapiga penetration pass ambayo imepita lines tatu za defense za Msumbiji na mpira kwenda kwa Akor Adams ambaye anapiga square inaenda kwa Lookman, Lookman anafunga goli la kwanza. Goli la pili hivyo hivyo anapiga penetration pass inaenda kwa Lookman, Lookman anapiga cross, Victor Osimhen anafunga goli la pili. Ukiweza kumkaba Alexander Iwobi umeweza kuikaba Nigeria. Kipindi cha pili unarudi, Alexander Iwobi anachukua mpira karibia na mstari wa katikati wa uwanja kwa mbele kidogo, anaipiga pasi kwenye pocket ambapo unamkuta Lookman, Lookman anaingia nayo, anatoa pasi nyingine kwa Victor Osimhen ambaye anafunga goli la tatu. Game over. Ukishindwa kumkaba Alexander Iwobi umeshindwa kuikaba Nigeria na mechi inaisha mapema. Of course Nigeria ameshinda ushindi wa goli 4-0 na wanafuzu katika hatua ya robo fainali ambapo watakutana na mshindi kati ya Algeria DR Congo.